Na sehemu nyingine ambapo wanawake huwa wanajifungulia.
Ndio.
Kwa hiyo ndoto ukaota, unaona anaota anajifungua, yeye anajifungulia mdomoni. Umeelewa vizuri? Ndoto nyingine ambazo unaota ni ndoto zipi?
Ndoto nyingine kabisa naota nikiwa nimelala nakuwa na mwanaume ambaye sio mume wangu.
Anaota akiwa na mwanaume ambaye sio mume wake. Ya noti, kuna vitu nikufundisha ili uvione sasa. Ndoto nyingine?
Nyingine kabisa naota nakimbizwa na watu, nikiwa nakimbizwa na kwanza, mara ya kwanza kabisa naota tunakula nyama
Unakula nyama za watu gani? Za nini?
Za watu, na huko tunakula hizo nyama za watu. Nikawauliza, mbona nyewe mnakula hiyo nyama? Wakaniambia si uje tule. Nikamwambia mimi situmiagi hiyo nyama. Baada ya kukataa nikawa nimekimbia. Baada ya kukimbia wakaanza kunikimbiza, wakinikaribia tu ninapaa, nikishapaa wananikimbiza tena.
Unasikia? Anaitwa ale nyama, anakataa, anakimbia. Lakini anakimbia hivi, wakimkaribia yeye anafanyaje? Anafanyaje? Anapaa. Unanielewa sasa? Unaona hivi vitu, unamwona huyu ni mke wa mtu, ni innocent, yani huyu hana hatia, ila anatumikishwa kwenye ulimwengu ambao bila yeye kuelewa ameingizwa. Sasa lazima tuwaangamize. Si unataka utoke huko?
Ndio.
Unataka utoke huko kwenye huo uchawi wa kutumikishwa?
Ndio.
Unataka utoke? Sasa hii wiki ni ya kwako. Umeelewa vizuri? Leo tumewaning'iniza. Kwa umekula nyama za watu mara ngapi?
Nishaota kama mara 5.
Mara 5 unakula nyama. Mara anakula nini? Na anapaa huyu. Kwa anaweza kama amelala ukashangaa unamwona kama amelala lakini ameenda kutumikishwa. Ndio ile nikakwambia sura yake inatumika sehemu, anamtumia mtu mwingine, ndio design hii. Umeelewa vizuri? Nilikwambia Roho Mtakatifu ni mwaminifu, haachilii kitu bila kujua kwamba kuna watu wanataka wafanyaje, wakombolewe. Mpigie makofi. Bwana pesa sana. Si umeanza kuyaona kwa macho? Si umeanza kuyaona kwa macho? Kwa macho? Manake hapa tangu tumekuwepo tumepapiga kule, ameachiliwa huyu mpaka wanamwachia, manake tumewazidi, tumekomboa mtu. Unanielewa sasa? Tumekomboa nani? Ama anatakiwa awe chombo cha nani? Cha Bwana. Sasa nataka tukupe picha hiyo uone kwamba haya maisha ndivyo yanavyokuwa. Nikusihi tu kwamba kesho usikose. Tuna kipengele kingine ni muhimu sana kesho, ili kinachokwenda kutuingiza Jumapili wote. Umenyelewa? Sawa. Kwa hiyo hakikisha dada unaenda. Sawa. Kwa hiyo usikose kesho na Jumapili, sawa?
Ndio.
Sawa. Alafu sasa wewe utaanza kumtumikia Mungu, kuwahubiri watu wengine.
Amen.
Amina. Sawa, Mungu anakupenda. Baba, asante kwa ajili ya binti huyu. Wewe ni mwema, tumeupiga ufalme, umeleta mtu katika ufalme wako. Atatumika tena kichawi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Si umeona sasa tumepiga.